Habari Pioneers wa Pi Network. Karibu kwenye jukwaa la taaluma la Official Kudhei Pi Updates. Ninayo furaha kukukaribisha leo katika kipindi hiki maalum ambapo tutazungumzia kwa kina safari ya Pi Network, mradi ambao umebadili mtazamo wa teknolojia ya blockchain na kuweka msingi wa ushiriki wa kila mmoja katika uchumi wa kidijitali. Kama unavyojua, Pi Network ina ramani ya awamu tatu muhimu zinazochangia kufikia lengo kuu la Open Mainnet. Leo nitakuelezea hatua kwa hatua kila awamu, kuanzia beta, testnet, enclosed mainnet hadi open mainnet, huku tukifafanua umuhimu wa kila hatua. Hii si tu safari ya kiteknolojia, bali ni mapinduzi makubwa ya kijamii, kiuchumi na kifikra ambayo yanaweza kubadilisha maisha yetu na ulimwengu kwa ujumla. Awamu ya beta, kuanzishwa kwa jamii ya Pioneers na onyesho la awali la Pi Network. Safari ya Pi Network ilianza mnamo Desemba mwaka wa 2018, wakati ambapo programu ya Pi iliwekwa kwenye maduka makubwa ya programu kama toleo la Alpha. Hatua hii ilikuwa ishara ya mwanzo wa mchakato wa kujenga jamii ya pioneers wa mwanzo ambao walichukua jukumu la kusaidia mfumo huo wa awali. Kipindi hiki kilikuwa na lengo la kuwapa watu fursa ya kuona na kuelewa jinsi Pi inavyoweza kutumika kama sarafu ya kidijitali inayotegemea ushirikiano wa watumiaji wengi, badala ya mfumo wa madini unaotumia rasilimali kubwa za kompyuta kama ilivyo kwa sarafu nyingine kama vile Bitcoin. Katika kipindi hiki, tarehe 14 ya Machi mwaka wa 2019, siku inayojulikana kama Pi Day, white paper rasmi ya Pi Network ilichapishwa. White paper hii ilikuwa na maelezo ya kina kuhusu lengo la Pi, jinsi inavyofanya kazi na mipango ya baadaye. Pi Network ilikusudia kutengeneza mfumo wa sarafu ya kidijitali ambao unaweza kufikiwa na kila mtu duniani, hata wale ambao hawana uwezo wa kifedha kuwekeza kwenye vifaa vya gharama kubwa vya kuchimba sarafu za kidijitali. Awamu hii ya beta ilikuwa muhimu katika kuweka msingi wa mfumo wa Pi, kwani ilihusisha majaribio ya mwanzo, kuhamasisha watumiaji kujiunga na kuunda jamii kubwa ya pioneers ambayo ingesaidia kueneza neno kuhusu Pi Network. Ingawa hakukuwa na blockchain halisi kwa wakati huo, awamu hii ilisaidia kujenga imani na kuimarisha ushirikiano kati ya watumiaji. Awamu ya testnet, kujenga mfumo wa blockchain na usambazaji wa node. Awamu ya pili ya Pi Network ilianza rasmi tarehe 14 ya Machi mwaka wa 2020, ikiwa ni sehemu nyingine muhimu katika safari ya kufikia decentralized blockchain. Hii ilikuwa siku ya kihistoria kwa Pi Network, kwani ilianza kuendesha testnet yake, ambapo blockchain halisi ilianzishwa kwa mara ya kwanza. Nodes zilizosambazwa duniani kote zilitumika kujaribu mtandao huo na kuhakikisha kuwa teknolojia inafanya kazi kwa ufanisi kabla ya kuingia kwenye mainnet. Pioneers walipewa fursa ya kushiriki kwenye awamu hii kwa kupakua programu ya Node na kujiunga na mtandao wa testnet. Hii iliwapa nafasi ya kuchangia kwenye majaribio ya blockchain ya Pi na kuona jinsi inavyofanya kazi katika mazingira ya kidijitali. Testnet ilitoa sarafu za Test Pi ambazo zilitumika kwenye mfumo huo wa majaribio, na hivyo kuunda mazingira ambapo watumiaji waliweza kujaribu na kujenga matumizi, yaani utilities, kwa kutumia Pi. Kipindi hiki kilikuwa cha muhimu kwani kilitoa mwanya wa kuona uwezo wa Pi Network kuhamasisha watu wengi kushiriki na kushirikiana katika mfumo wa decentralized, ambapo watu walitumia blockchain hiyo kuunda programu, kufanya miamala na kuimarisha matumizi ya sarafu ya Pi. Aidha, teknolojia hii iliwezesha mtandao kujiandaa kwa awamu ya mainnet kwa kufanya majaribio ya usalama na uwezo wa kushughulikia miamala ya kiuchumi. Awamu ya Enclosed Mainnet, kipindi cha maandalizi kwa ajili ya kuingia kwenye soko la dunia mwaka wa 2021. Pi Network ilichukua hatua nyingine kubwa kwa kuzindua Enclosed Mainnet. Hii ni awamu ya tatu katika ramani ya mradi, na kipindi hiki kinaitwa Enclosed kwa sababu mtandao wa mainnet uko hai, lakini uko chini ya usimamizi wa firewall ambayo inazuia miunganisho ya nje na mitandao mingine ya blockchain. Enclosed Mainnet ni kipindi cha maandalizi ambapo pioneers wanapata fursa ya kufanya KYC na kuhamisha Pi zao kutoka kwenye mfumo wa zamani wa testnet hadi kwenye mainnet. KYC ni mchakato muhimu sana kwa sababu unasaidia kuhakikisha kuwa watumiaji wote wanaohamisha Pi zao ni watu halisi, jambo linalosaidia kuzuia udanganyifu na kuhakikisha usalama wa mtandao wa Pi. Katika kipindi hiki, jamii inahimizwa kuendelea kujenga programu na matumizi mbalimbali ambayo yatafanya Pi iwe na thamani zaidi wakati wa kufunguliwa kwa Open Mainnet. Programu hizi zinahusisha biashara, elimu, huduma za kijamii na matumizi mengine ya kidijitali ambayo yatasaidia kukuza matumizi ya Pi kama sarafu ya kidijitali duniani. Pi Network inatilia mkazo ujenzi wa uchumi wa kidijitali ndani ya mainnet yake kabla ya kufunguliwa kwa umma. Awamu ya Open Mainnet, fursa kubwa ya Pi kuunganishwa na ulimwengu wa blockchain. Matarajio ya wengi sasa inategemea kipindi cha Open Mainnet ambacho kinatarajiwa kuanza mara baada ya mazingira ya Enclosed Mainnet kuwa na maendeleo ya kutosha, ikiwemo kupitisha idadi kubwa ya pioneers kwenye mchakato wa KYC. Hii itakuwa hatua muhimu ambayo itaruhusu Pi Network kuunganishwa moja kwa moja na mitandao mingine ya blockchain, wallets za kimataifa na watu wote wanaotaka kuungana na mainnet. Kwa kipindi hiki, firewall iliyokuwa ikizuia miunganisho ya nje wakati wa enclosed mainnet itaondolewa, na hii itafungua milango kwa matumizi mapya ya Pi kwenye ulimwengu wa biashara na fedha. Pi itaanza kutumika kwenye miamala ya kimataifa. Itatumika kama sarafu ya kubadilishana bidhaa na huduma kwenye masoko ya kidijitali, na itatoa fursa kwa watumiaji kufanya miamala kwa uwazi zaidi. Aidha, Open Mainnet itaruhusu watumiaji wa nje kununua, kuuza na kufanya miamala kwa kutumia Pi, hatua ambayo itaongeza thamani ya Pi na kupanua ushawishi wake katika soko la kimataifa. Hii ni fursa kubwa kwa pioneers kuanza kutumia Pi kwa malengo yao ya kibinafsi na kibiashara. Pi haitakuwa tu sarafu ya kidijitali, bali itakuwa daraja linalounganisha watu katika uchumi wa dunia mpya wa kidijitali. Kwa kumalizia, Pi Network imepiga hatua kubwa sana katika safari yake ya kuelekea kuwa sarafu ya kimataifa inayotegemea blockchain. Kutoka awamu ya beta, ambapo jamii ya kwanza ya pioneers ilijengwa, hadi kipindi cha sasa cha enclosed mainnet, Pi imeendelea kuvutia watumiaji na kuweka msingi imara wa uchumi wa kidijitali. Sasa tunapokaribia awamu ya Open Mainnet, ni wakati wa kuchukua hatua na kutumia fursa hii kubwa ya kiuchumi. Jiunge nasi kwenye Official Kudhey Pi Updates kwa habari za kina, mafunzo na mwongozo kuhusu jinsi unavyoweza kutumia Pi kwa manufaa yako na kwa ajili ya jamii. Tukishirikiana kama pioneers, tunaweza kuunda mfumo mpya wa kiuchumi ambao utabadilisha ulimwengu wetu kwa njia chanya. Huu ndio wakati wetu wa kufanya mabadiliko makubwa kwenye ulimwengu wa blockchain. Usikose nafasi hii.